Tuombe pamoja. Ikiwa unasumbuliwa na tatizo la kisukari, kisukari kinakusumbua, kimekuwa kinakutesa kwa muda mrefu, unatamani upate ufungulivu, unatamani upate uponyaji, maombi ni dawa. Mungu ni mwaminifu, atakuponya na kukuweka sawa. Haijalishi sukari yako ni ya kupanda au ni ya kushuka, hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jambo la msingi tu ni kumwamini na kuinua imani. Basi utanisaidia kuinua mkono wako juu, na kama kuna mahali popote pameathirika na shida hiyo, unaweza ukagusa kwa imani, Mungu atakuweka huru. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimeinua mkono wangu, ishara ya kujiunga na mpendwa huyu anayenisikia katika imani. Naamini kwako Mungu yote yanawezekana. Kisukari si ugonjwa kukushinda. Kisukari si shida inayoweza kusumbua ufalme wako. Mungu, ninaamini ya kwamba umeruhusu mtu huyu apitie shida hii. Ninaamini umeweka ndani yake nguvu ya kuishinda. Nami ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ugonjwa huu ukauke na upotee kwa jina la Yesu. Ninaamuru ewe pepo la kisukari, ewe pepo la diabeti, na kuapisha na kukuamuru kwa jina la Yesu, achia mwili huu, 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 achia viungo hivyo, achia kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo ulikuwa unakosa uponyaji, mahali popote ambapo ulikuwa unakosa kupona, haijalishi umeambiwa taarifa gani, na kufungua kwa jina la Yesu. Hilo tatizo na likuachie kuanzia wakati huu. Hilo shida na ikuachie kuanzia wakati huu. Ewe kisukari, na amuru kae sawa, na achilia uponyaji kwenye damu yako, kwenye maji yako. Pokea muujiza, pokea uzima. Sauti hii ingie paka ndani, ikarekebishe hiyo sukari. Na amuru hiyo sukari ikae sawa, na amuru hiyo sukari ikae sawa, na amuru hiyo diabeti ikae sawa katika jina la Yesu. Ewe pepo la kisukari, haijalishi ni pepo la kurithi, haijalishi ni pepo lilopatikana kwa njia gani, na amuru likuachie. Roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya mauti, roho ya vitisho na ikuachie. Natamka upokee uzima unaponisikia. Sauti inapopenya ilete uzima ndani yako. Pokea uzima kuanzia wakati huu. Na kataa hilo pepo, na kataa huo ugonjwa, na wewe endelea kukataa huo ugonjwa. Magonjwa ni roho, inatakiwa uyakatae. Haijalishi ugonjwa umekuja na nini, umeleta na magonjwa gani ndani yako, na yakemea yote yaondoke. Toka we pepo, toka we pepo, toka we pepo, na kuamuru na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Napiga hiyo kazi ya giza na upige huo ugonjwa, ukuachie kuanzia sasa, ukuachie kuanzia sasa. Ewe diabete, toka. Ewe kisukari, toka, toka ndani ya mwili huu na kufukuza, ondoka kuanzia sasa, na kukemea ewe pepo la kisukari, ewe pepo la kisukari, ewe pepo sukari, ondoka kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu. Nalipua kila nguvu za giza, nalipua hilo pepo, nalipua ugonjwa. Achia mwili huu, achia mwili huu. Wengine mna pressure, na katayo magonjwa, na katayo hofu, na kataa mawazo mabaya yanayokuvamia, na kataa ugonjwa, ukuachie kuanzia sasa. Sukari kaa sawa, na kuamuru kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana. Wewe sukari ni roho kamili. Sikia neno la Bwana. Achia mwili huu, achia nafsi hii, achia kuanzia sasa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Na amuru uponyaji. Pokea uzima unaponisikia. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Nguvu zako zirejee, viungo vyako vikae sawa. Kama kuna chochote kile kilikuwa kiko sawa, kipate uzima sasa. Pokea uzima kwenye miguu yako, kwenye nyayo za miguu, miguu inawaka moto, inakufa ganzi, kwenye mikono, kwenye miguu, macho yako yanakosa nguvu ya kuona, unaishiwa nguvu, kuna nguvu zako zimepungua. Na amuru uponyaji ndani yako. Pokea uzima sasa, pokea uzima ndani yako, pokea uzima, pokea uzima. Magonjwa hayo yaondoke. Toka pepo la kisukari, achia. Unayezuia dawa zisifanye kazi, unayezuia mtu asipokee uponyaji, na kukataa kwa jina la Yesu. Hayo mapepo ya kunywa dawa kila siku, hayo mapepo ya kuwa mtumwa kila siku, na yakataa. Uwe mzima sasa, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Sauti hii penye ndani yako, ilete uzima, ilete uponyaji, ilete uhai. Pokea uhai katika jina kuu la Yesu Kristo, na kutamkia uzima. Pokea amani, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nilikuwa naomba na wewe. Naamini Mungu atakufungua na amekuweka huru. Yarudia rudia maombi haya na jaribu kupima, utakuta uko sawa kabisa. Maombi ni dawa. Mungu ni mwaminifu. Pokea uponyaji na utimilifu wa uzima katika jina la Yesu. Unatamani kuwasiliana na mimi moja kwa moja? Karibu wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp hiyo iliyoandikwa WhatsApp, iliyo katikati hapo inaonekana kwa skrini yako. Lakini unasikia kuachilia sadaka yako ya hiari ya ufungulivu, karibu kwa sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka ya hiari. Mungu wa mbinguni akubariki. TikTok andika maombi ni dawa. YouTube channel andika maombi ni dawa. Ubarikiwe, Mungu akutunze na akupe uponyaji. Uwe na